Okay, tunaendelea kusonga mbele ndani ya episodi bomba ya 7. Ni bonge la movie la hapa. Yes, bibia alikuwa anamshauri bwana mkubwa amalize ugomvi na jamaa yake ili mambo yakae sawa, lakini wakati huo mtaalamu wa network akavuruga network pale, watu wakakosa mawasiliano na hatimaye timu ikabidi iambiwe, bwana jamani, kuna tatizo na watu wameshaanza kuuawa eneo la CCTV wakalimiliki hawa jamaa. Kwa hiyo sasa Sniper akaanza kuwafumua mmoja baada ya mwingine. Baadaye bwana mkubwa Liam anakuja kushuhudia watu wanauawa sasa, na wameshatega mabomu hapa watu. Maana hii ni timu maalum, yani kila mmoja na kitengo maalum kwa ajili ya kazi.
Yes.
Bwana, Miss Happy, Miss Happy.
Wala yung
Mbona naona kama vile wifi hapa haieleweki. Hivi ni hoteli gani inakosa wifi?
Di po namin ma-upload yung vlog eh.
Hatuwezi kuupload video zetu.
Wait lang ba, i-check ko lang.
Anasema subiria kidogo, nijaribu kuwasiliana. Wewe changamka bwana, watu pate network hapa, pumbavu wakubwa wenyewe.
Ikaw.
Walianza kulaumu eneo la huu mgahawa kama vile hawakujipanga. Walinzi walipoleta shobo wakaanza kula za moto. Bwana, huyu jamaa akasikia kama vile moto umewaka huku.
Bogi, ano yan?
We Bogi, nini tena? Bogi, wala mtu anasikia king king king. Walinzi wanakula chuma na tayari kutoka bichi kuna wazee wa ngwasu wanaingia hapa. Mama, kumekucha leo. Bana, pale watoto wanaambiwa, hii watoto, watoto tulia hapa. Mama, magaidi wameingia. Wanaambiwa tulieni hapa, njoo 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 hapa dogo, njoo. Leteni wa kiume kwanza, leta kiume hapa na wewe mama njoo hapa, njoo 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 huko. Walianza kukusanywa kama dagaa fulani hivi, watengenezwe mafungu, pengine kwa ajili ya kuuzwa. Ni hatari sana. Bana, moto unawaka sasa, huyu anakimbia akapewa chuma humo ndani ya maji, maana analeta usumbufu. Bana, milio ya bunduki inaendelea kusikika kila sehemu. Sasa waliokuwa bichi bichi au maeneo ambayo walikuwa wanaendelea kuenjoy huku, wanaanza kusikilizia moto. Huyu jamaa bibiani ameachana sasa na yule mwamba Olsen. Sasa alikuwa anataka kuingia huku ndani. Kumbuka yeye ni mpishi. Sasa yeye hajasikia moto ule. Mara ghafla anakuja kuangalia hivi, anaona kuna namba za zieleweki zinakuja mitaa hii. Mama kwenye mitungi ya gesi. Oho, mama akagundua majambazi wamevamia ile eneo. Na hii hapa inaitwa Roja. Yes, DJ Junior kama kawa kama daza ni ya burudani. Tunaendelea kuleta kitu ya maana. Tuko na bwana Doni Kelly, pia ndani yuko Meimei, Janice D Berlin pamoja na Joel Tore ambaye ndio adui, na bwana Raymond na mama anaitwa Lorna Tolentino. Kitu ya maana sana imetulia hii hapa inaitwa Roja. Baki na DJ Junior uendelee kuenjoy. Bonge la movie kitani. 0753 76 38 14 nakuwa nipata. Picha hapo nipata kwa DJ Junior Movie Center. Inapatikana kwa Banka D kwa wale wote wanaohitaji CD zilizo bora. Yes, mambo ni moto kama hivi. Moto unaendelea kuwaka huu hapa babake. Tende kazi. Ebana, watu wamekusanywa wote sasa. Wazee wangu Asuma wanaendelea kutanda humu ndani. Wako mtushazi mzee baba. Ebana, balaa linaendelea. Huyu anatembea mara nkacha, wakasikia mama mlinzi huyo. Kuna mtu. Sasa wanaanza kumshtukia mlinzi. Ebana, mlinzi mambo. Kumbe ametegwa tu. Kapigwa hiyo. Aha, vipi? Acha mambo yako ya uoga wewe mpumbavu. Balaa zito. Walinzi wanakula za migongo. Yaani walinzi wanashughulikiwa na wengine wanakusanywa, kusanywa, songa mbele huko mnavaa pens. Mmekuwa wanafunzi nyinyi eh? Songa mbele, wote wanakusanywa tu leo. Sehemu ambapo ya kupata msosi wanakaa nini, waambia tulia tulia, wakakusanywa wote. Milio ya risasi inasikika na hali si njema hata kidogo. Maana ni noma eh? Watu wanakusanywa hapa, kusanywa kusanywa kusanywa. Kusanywa wote. Hehe. Bana, nini tena hii? Wanaulizana lakini hakuna cha mtu ambaye mwenye kutoa jibu lililonyooka. Bwana we. Hatari, kosa lilikuwa ni moja tu, kumruhusu yule bwana Bishop Anton. Yaani yule faza. Faza alikuja ambaye haeleweki kabisa. Hehe. Ni hatari sana. Bana, moto unaendelea kuwaka huo babake. Bana, baba na mtoto wake wameshatimba ndani na watu wamejazwa kati hapa. Sasa wanatafuta target yao. Na wana mawasiliano wao, mawasiliano yanafanya kazi. Ila Mawasiliano ya wengine hayafanyi kazi hata kidogo. Target ya kwanza ndio huyo. Bana, milio ya risasi inasikika wakati watu ni mpela mpela. Hawa wanaenjoy kala chuma moja kwanza kapa. Jamani, nini tena, njooni hapa. Pigwa vibaya sana, watu wanaambiwa tulia dogo dogo. Funga mziki wako. Mnataka shingapi? Dogo anafunga, anajua sana na pesa. Anasema how much mnataka shingapi? Mara ghafla akatulizwa. Mlinzi kafika, tulia hapo mabodyguard eh. Haya haya, mpigeni huyo. Piga sasa, akamkamata. Wewe mama akalianzisha. Kamata nzito kwanza. Pumbavu wakubwa mnanipiga mimi eh? Shenzi wakubwa njoo hapa. Tena wewe nitakuua wewe. Njoo hapa. Walikusanywa. Gwen.
Hindi mo
Huyu jamaa hataki kumuumiza, tunamtaka.
ka ni Uno?
Wewe unataka kumuua? Hakuna kumuua. Chenzi wewe. Ha? Bado unaendelea kutukana, njoo hapa. Hawataki kumuua kwa sababu ilikuwa ni target. Liam.
Text si Liam sa akin kanina.
Nimejaribu kumpigia simu lakini ndio hivyo.
Kuha niyan, Magnus.
Hii Magnus ina maana gani? Sikumwambia kuondoka. Kielele chake. Nilimwacha sepe. Ala. Hana mpango wa kutaka kuwa manager wa resort yangu hii. Eh?
Olsen because
Ni bora nimwambie Olsen kwa sababu yeye ana njaa za mafanikio na tena yuko vizuri. Anataka kupambana kufanikisha, lakini huyu mtoto wako mpuzi. Lakini mbona hakuna signal?
Internet.
Hakuna hata internet. Nimejaribu hili jambo ni kwa muda sasa, Mungu wangu. Sasa ni kosa langu kukosekana kwa internet hapa au? Sikuna department zipo za kushughulikia hili swala. Bwana mdogo anakuja wakati wote tayari wazazi wake wameshakamatwa. Bado huyo amefika hapa akachelewa, tayari mama na baba wameshatulizwa. Wazee wa Ngwasuma wameanza kazi yao. Oho, bwana mdogo. Liam anakuja kuchanganyikiwa kusikia mara buti mtu kachezea. Magnus! Pigwa buti sana na mzee. Nilikuwa nasubiria kitambo sana, mwisho wa siku leo nimekunasa mpuzi mkubwa. Bana, tafuta nyumba nzima. Kula buti za kutosha Magnus. Bana, bwana mdogo anatafutwa sasa. Alikuwa ameenda kuchukua silaha yake ile ya kuwindia samaki, ile ya kutandika. Sasa leo msako unaendelea. Bwana mdogo anatafutwa na yeye kajificha hapa chini ya ngazi. Kumekucha. Ujamaa kashtuka hapa, anaweza akawepo mtu kajificha hapa. Dogo anasema yani huyu akiniona nimekwisha.
Tama na!
Oya, inatosha bwana.
Ano ba natin, sir?
Tunawahitaji hawa watu wakiwa wazima. Bibia anamwambia mzee, haina haja. Hivi nyinyi mnataka nini? Anaambia ni simple tu. Lucas anasema ushirikiano. Kiongozi wenu nani?
Gusto ko siya
Nataka kuongea na kiongozi wenu. Kala kofi, kamata hiyo nzito. Funga mdomo wako bwana, Lucas anasema. La sivyo nitapasua kichwa chako sasa hivi. Magnus anasema subirieni kwanza, subirieni kwanza. Kamata ngumi akalianzisha, sikampiga moja sura ikaonekana. Sasa akajificha sura yake. Pale pale wakamtifua. Lucas akamwambia nitakuwa wewe. Inatosha. Nimekwambia inatosha. Mtoto wako Liam yuko wapi? Niambie. Tayari ameondoka, ameondoka sasa hivi atakuwa yuko Manila. Kumbe Liam alikuwa pale pale kwenye mgawa bado na alikuwa hajaondoka. Na ameshaona balaa linaendelea kwa familia yake. Sasa huyu jamaa yuko na silaha yake ile ambayo itakayomsaidia mara nyingi wanaenda kukamata samaki fresh. Anasema naona mapema sana kwa kile ninachokifahamu.
Papunta siya ng New York, di ba?
Alikuwa na mpango kwenda New York City, eti mbona ni mapema sana.
Ilabas.
Chukueni hao wawili hao wote. Hawa watu walikuwa na taarifa zao. Mama anashindwa kuelewa hawa watu ni wakina nani. Greta analia maskini wa Mungu. Na bwana Magnus wote wamekamatwa. Mtoto wao sasa yuko na silaha yake hiyo, anaangalia ustaarabu kwanza. Anatokaje? Maana ya mitaa hii sio ya kutoka kizembe kwa sasa. Ukitoka kizembe tu umekwisha. Balaa unalokutana nalo si la mchezo. Umakini dogo anauzingatia, kakamata mashine hiyo sasa kadata, asila ndo hizo alizonazo. Rodrigo Cablelo, come in.
Pero, come in.
Ujamaa anawatafuta walinzi, walinzi wote hawaitiki.
Matulog ka na kaya, gabi na.
Hivi
Nila na tinatawagan ko ay
yani najaribu kuwaita hawa, hakuna mtu ambaye ananipokelea simu nani mawasiliano.
Inaonekana kama ni usiku mbaya sio leo.
Lo.
Sasa babu unaenda wapi?
Ten, okay na.
Kuna mtu labda atakuwa labda anatakiwa fix antenna.
Ito ah, sisilipin ko lang si Caballero. Check-checkin ko
Basi ngoja tujaribu kuangalia huko mambo yanakuwaje.
anong mangyayari.
Pengine kuna hiyo bali inaweza likawa limeshatokea.
Okay, Lo.
Sawa babu.
Sige po.
Eh bana, mtandao.
Tay,
We baba unaenda wapi?
May pupuntahan lang.
Najaribu kwenda kufuatilia kidogo, naomba utulie hapo. Target ya pili ni hii hapa. Familia hii. Na familia hii iko katika ili eneo. Mama alikuwa amegombana na mume wake kwa sababu mume wake alikuwa anapenda mwanamke mwingine. Na mwanamke yule alikuwa anampatia pete. Ilikuwa siku mbaya sana kwa mama. Mama anaona kulikuwa kuna bahasha iko hapa. Na alivyojaribu kufunua kutaka kuangalia, mama akabaki kulia tu. Maskini wa Mungu anapewa talaka hivi hivi. Sasa inabidi tuondoke. Kuna wanaume wamekuja hapa wanaleta balaa. Kwa hiyo sasa huyu amegundua kuna wanaume wamekuja hapa wanaleta balaa. Wapi tunaenda? Wamechukua nadhani kwamba staff zote na kwambia na baadhi ya wageni waliokuwepo hapa. Mungu wangu. Nini kinaendelea hapa? Anasema inabidi tuondoke hapa. Mzee inabidi achukue wanawake wake wote hawa na yule alikuwa anataka kumpa talaka.
May mga speedboat at jet ski doon. Basta kailangan natin makaalis dito.
Inabidi tuondoke hapa, lakini sasa inawezekana akawa ni materialist hawa. Wanaweza kutuletea balaa, mimi sitaki kufa. Bibi anasema hataki kufa. Mara ikasikika chuma kukopa.
Mrs. Murillo.
Mr. and Mrs. Malilios.
Sumama kayo sa amin.
Aya, naomba mtufuate, twende. Changamka, wote wametekwa tayari kabla hawajafanya maamuzi yote. Mzee akiangalia bibi huyo aliona bora ajiachie. Kajiachia kutoka juu kadondoka chini ngwangala. Nafikiri atakuwa amekufa, ni stupid girl, ni binti mpumbavu huyu.
Ay, yaman na yan. Hindi naman
Sahau juu yake. Sasa hivi hayupo tena duniani. Hata hivyo amekufa. Focus na hao wawili bwana. Walijua ile kwa sababu palikuwa palifu, anasema haya twende. Mzee sasa akaona hapa balaa. Yule kipenzi chake mmoja akaenda na maji. Twende twende haraka. Bibi amedondoka sehemu mbaya hiyo. Target inayofuata ni familia nyingine ambayo ina mama na mtoto, na mtoto ambaye yuko hapa ni mdogo na mama ana ugonjwa wa kansa ya mifupa. Mandi, tafadhali twende kitandani.
Matulog ka na. Come here, anak.
Mzee anakuja kuangalia huko nje. He, si anaona watu wanabebwa. Oho, wengine wananyongwa. Oho, mzee kashtuka. Anaambia lakini mbona wale wanauana? Kaa kimya. Funga mdomo kabisa mzee, sasa inabidi afunge milango. Mume wangu nini kinaendelea? Mandi, sikiza, nenda kwa mamako. Mtoto ameshuhudia watu wanauana kinyama na alikuwa amekaa kwa muda mrefu pale. Kwa aliyoyaona yanamuogopesha. Sasa mzee inabidi aokoe familia yake. Mama wako hapo, usiogope. Wakina nani hao? Eh bana, kuna watu wanauana huko nje hata hatuelewi. Na kuna jeshi la watu huko kibao wanaendelea kusababisha balaa. Naomba unifuate. Sasa mzee inabidi atafute namna kwa ajili ya kulinda familia yake. Mzee sasa anawaza atapitisha wapi familia yake. Walinzi wanaendelea kupewa moto, wanatandikwa vibaya sana na hali si njema hata kidogo. Mzee aliona sasa atafute namna kwa ajili ya kumsaidia mtoto wake na mke wake. Lakini tayari wazee wa Ngwasuma wako hapa. Mzee anajaribu kutaka kuwaficha juu ya dari. Kuna chemba iko hapa, alimbeba mtoto akamwambia nenda mwanangu. Changamka mwanangu, nenda, wajuba wanakuja. Mzee anajaribu kumficha mtoto wake juu kule. Anamwambia jifiche huko mwanangu, jifiche, ni juu ya dari. Usiogope na usubirie huko usije ukasubutu kutoka. Mama naye akaingia kule, maskini wa Mungu na mtoto wake. Okay. Mzee anahitaji kuficha familia yake na hatimaye kuhakikisha kwamba hakuna mtu yote atakayeweza kutambua. Akarudishia vitu pale.
Room service!
Oya, room service tunafungua kidogo hapa. Akaambia room service eti ni wapuuzi wakubwa nye.
Architect!
Bana, bwana mchoraji, engineer, huyu jamaa ndio alikuwa engineer mtaalamu wa kuchora mijengo. Anabongonyoa mzee, sijui atakuwa ameshasepa. Mzee ameshafunika pale, kajificha juu ya dari. Yeye na familia yake. Ni engineer huyu. Washikaji wanatafuta sasa, tafuta mzee yuko wapi? Mzee aonekane, akabeshi kimya. Mtoto analia. Bana, magaidi wanatafuta. Mzee kajitahidi kuficha familia yake, lakini mama ni mgonjwa na juu ya dari unavyojua hewa huwa ni ndogo. Kwa hiyo mama alimkumbatia mtoto na mama akaziba hapo mdomo, angalau mambo yakae sawa. Msako unaendelea, tafuta kila sehemu, mbona haonekani huyu mzee? Wanamtafuta engineer. Engineer kadisapia humu chumbani. Kapotelea wapi?
Bana, ni hatari.
Wala sa kwarto si Architect Mini tsaka si Engineer
Bana, engineer Mini hatujamuona hapa. Yaani nalipoti hayupo chumbani kwake. Wakawa wanaondoka maana wametafuta kule chumbani hawakufanikiwa kumuona. Sasa mzee inabidi akae huku huku. Huku watu wanakusanywa. Kusanywa sana, siku watu wameenda siku kutembea, wewe beba. Nakwambia hivi kila mtu anakusanywa, kusanywa. Engineer tu ndo hajaonekana. Na haijulikani sasa yuko wapi. Kumbe mzee yuko juu ya dali. Chezee engineer wewe. Na inasemekana yeye ndo aliyechora mjengo wa hili amani ya hili eneo hapa. Na eneo hili ni eneo zuri ambapo alikuja kujificha. Ndio maana alikuwa anafahamu pale kulikuwa kuna chemba kumbe. Ndio maana pengine alipendekeza aende kukaa pale. Watu huko wanaendelea kusikilizia vyuma vinawaka tu, ukivunga mjanja unakula chuma. Ukifuata masharti basi unakusanywa baba. Wengine walikuwa chumbani na huyu bibie mwizi naye yuko hapa. Balani zito. Asikwambie mtu, watu wanakusanywa namna hiyo. Kusanywa sana. Bana, wakati watu wanaendelea kuacha moto tu babake huku. Walinzi wanakula misumali. Bana, mambo yalikuwa sio mazuri hata kidogo. Bana, ndani ya eneo hili la Luja leo mambo hayafai hata kidogo. Katika episode inayofuata baki na mimi tuendelee kusonga mbele. Kitu inaendelea kurindiwa inaitwa Loja.